ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول مولى سبحانه وتعالى: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. أيها الناس عباد الله, tulikuwa tukizungumza mtiririko wa hotuba zetu ambazo zilikuwa zikizungumzia moja katika maudhui ambazo tulikuwa tunaenda nazo, katika maudhui ambazo tulikuwa tukienda nazo tukaziwekea mfumo wa mtiririko wa maudhui moja. Lakini katika kisimamo changu cha hadhihi alminassa au fi hadhihi alminassa asharifa, leo hii nitapendelea nigusie jambo moja nalo ni kutokamana na hali ya masiku haya jinsi ilivyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema: waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, basi pawe miongoni mwenu kundi, litokee miongoni mwenu kundi, na hilo kundi linawalingania watu katika kheri, linawalingania watu katika salah, linawalingania watu katika kufaulu, na linakataza mambo mabaya na mambo machafu, mambo yatakayoweza kupelekea maharibifu, mambo yatakayoweza kupelekea watu wakatoka katika njia ya sawa. Kwa lipatikane kundi ambalo litakuwa linawalingania watu katika kheri na linawakataza watu kuingia katika mambo ya munkarat, mambo mabaya, mambo machafu, mambo ya maharibifu, mambo ya uzushi. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa ulaika humul muflihun, na hao ndio ambao waliofaulu. Aya hii inaonesha kwamba panatakiwa papatikane watu wenye kuzungumzia amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, waamrishe mema na wakataze mabaya. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, kuntum khayra ummati ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Umma Muhammadin alayhi salatu wasalam, sifa yenu kubwa ambayo imewachangua nyinyi na umma zingine kwamba nyinyi ni wenye kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Na vile vile Mtume alayhi salatu wasalam min hadithi Muawiyah radhiyallahu anhu, Mtume alayhi salatu wasalam pia ameashiria kwa kuwafikiana na aya ya mwanzo ambayo tumeitaja, akasema la tazalu ta'ifatun min ummati 'ala al-haqqi dhahirina la yadurruhum man khadalahum wala man khalafahum hatta ya'ti amru Allah 'azza wa jalla wa hum 'ala dhalik, wal hadithu sahih. Mtume alayhi salatu wasalam anasema basi pasiache kupatikana kundi, la tazalu ta'ifatun min ummati, hakutoacha kupatikana kundi katika umma wangu watu, na hilo kundi kazi yake ni kuamrisha mema na kukataza mabaya. La tazalu ta'ifatun min ummati ala alhaqi, kundi hilo na watu hao watakuwa katika haki, kwa maana watakuwa wanawalingania watu katika usawa, wanawaita watu wamrejee Mola wao. Halitoacha kupatikana kundi katika umma wangu ambalo litakuwa linawalingania watu katika haki. La yadhurruhum man khadhalahum wala man khalafahum, na wala hawatudhuriwa na watu ambao watakao wakhalifu. Wakapatikana watu wanapingana na kundi hili, wanawawekea vizingiti, lakini vizingiti hivyo na vipinganizi hivyo havitowadhuru watu hawa, hatta yati amrullah, mpaka itakapokuja amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni kiyama, wa hum ala dhalik, na wao watabakia kuwa katika haki na wakiwalingania watu katika usawa. Ayuha nnasu ibadallah, wa inna min al-amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar wa min ad-da'wati ila Allah bal wa min al-jihad fi sabilillah bayanu aqidati ahli sunnah wal jamaa. Ndugu zangu, tambueni ya kwamba katika jambo la kuamrisha mema na kukataza mabaya, bali na kuwalingania Waislamu na kuwaita Waislamu katika njia ya sawa, bali katika jihadi ya njia ya Allah, kupigania njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni kuitetea na kuibainisha itikadi ya ahli sunnah wal jamaa. Hili nalo ni katika al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar, kuwabainishia Waislamu, kuwawekea wazi Waislamu kwamba ni ipi itikadi ya ahli sunnah wal jamaa, ili hawa ahli sunnah wal jamaa waweze kupambanukiwa au waweze kuwa ni tofauti na makundi mengine na watu wengine. Na vile vile katika al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, kuamrisha mema na kukataza mabaya kwingine vile vile kashfu awari ahli al-bid'i wal mulhidina wat tahdhiru minhum. Katika vile vile al-amru bil ma'ruf ni kufungua na kuweka wazi aibu za watu wazushi, na sio hivyo tu, na watu ambao wamepinda, na vile vile na kujitahadharisha na kuwatahadharisha watu kutokamana na watu hao. Hili nalo ni katika al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, kashfu awari ahli al-bid'ah wal mulhidin wat tahdhiru minhum, kufungua na kuweka wazi zile aibu na zile kasoro ambazo zinazopatikana kwa watu wazushi na watu waliopinda, na vile vile kuwatahadharisha Waislamu kunako watu hawa wazushi. Yakulu Maula subhanahu wa ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala mushiran ila dhalik, akiashiria katika hilo kwamba panatakiwa parushwe mishale, panatakiwa pabainishwe mambo, yanatakiwa yawekwe wazi mambo, ili watu watahadharishwe na watu hao au watu watahadharishwe na uzushi fulani. Qala Maula subhanahu wa ta'ala, bal naqdhifu bilhaqqi 'ala al-batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq. Allah subhanahu wa ta'ala anasema bal naqdhifu bilhaqqi 'ala al-batil, bali tunairusha ile haki juu ya batil. Haki tunairusha juu ya batil, tunairusha juu ya batil, na ile batil sasa fayadmaghuhu, ile haki inaiangamiza ile batil. Fayadmaghuhu, ile haki ile inaiangamiza ile batil. Fa idha huwa zahiq, ghafla ile batil inakuwa haipo, imeondoka, dhahibun. Kwa hiyo kwa aya hii inaonyesha kwamba kuna haja ya kubainisha upotoshaji wa mtu au kubainisha upotoshaji wa jamii, na vile vile kuwatahadharisha watu. Kwa nini? Kwa sababu hili ni katika kuirusha haki katika masikio ya watu na vile vile kuwaondoshea batili katika masikio yao na katika nyoyo zao.
Na katika jambo la al-amru bil ma'ruf ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha sisi na Mtume alayhi salatu wassalam ametuelekeza kwamba watu walifanye ni jambo jema, vile vile ni al-amru bil ma'ruf, kwamba ni katika mambo mema watu wayakimbilie. Katika lile ambalo Allah ametuelekeza na ametufunza na Mtume alayhi salatu wasalam ametuelekeza ni suala zima la kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Maula subhanahu wa ta'ala ameelekeza ndani ya Qur'ani jinsi ya kumuomba yeye Allah subhanahu. وعلمنا الله، فقد علمنا الله تبارك وتعالى كيف ندعوه. الله سبحانه ametufundisha sisi jinsi gani tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala Allah tabaraka wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala akasema ndani ya Qur'ani, akasemaje Allah subhanahu wa ta'ala? Anasema qul ud'u Allah aw ud'u ar-Rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna. Ewe Muhammad, sema muite Allah au muite Ar-Rahman, vyovyote utakapomuita Allah subhanahu wa ta'ala, basi yeye Allah ana majina mazuri, basi muombe kupitia majina hayo. Na vile vile akasema katika aya nyingine, walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha, na Allah tu tabaraka wa ta'ala ana majina mazuri, basi muombeni kwa kupitia hayo majina. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala amiran amara ibadahu, amewaamrisha ibada waja wake, وقال لهم واخبرهم, akawaelezea biannahu qarib wa biannahu mujib, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha ndani ya hizo aya wamuombe Allah. Na sio hivyo tu, bali Allah amewaeleza wanadamu ya kwamba yeye Allah subhanahu yupo karibu sana na mwanadamu. Na sio hivyo tu, bali yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kujibu dua za mwenye kuomba. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Na ewe Muhammad, pindi waja wangu watakapokuulizia kunako mimi, basi waambie kwamba mimi ninajibu dua zao, fa inni qaribun, hakika yangu mimi nipo karibu na wao sana, na vile vile ninajibu dua ya mwenye kuomba. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akaelezea ndani ya sura Zumar kuelezea swala zima la kumuomba yeye Allah subhanahu wa ta'ala, akasema qul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Sema ewe Muhammad kuwaambia waja wangu, qul ya ibadi alladhina asrafu, sema waambie enyi waja wangu wale ambao wamefanya israfu, waliofanya madhambi, waliofanya makosa, asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa katika huruma ya Allah tabaraka wa taala, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ni msamehevu, innahu huwal ghafurur rahim. Ndani ya aya hizi zote Allah subhanahu wa ta'ala ameelezea kwamba yeye ndiye wa kuombwa. Hakuna haja ya mwanadamu kutumia ukatikati, kutumia kiumbe ndicho kikufikishie wewe maombi yako kwa Allah, alafu Allah yeye subhanahu wa ta'ala akujibu dua yako. Ndio maana akasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Ndani ya aya hizi vile vile mwanadamu anapewa fursa, anapewa ufunguo, anapewa nafasi ya kumuomba Mola wake tu, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo anakusikia. Na ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam aliwaambia masahaba, irba'u ala anfusikum fa innakum la tad'una samman wala ghaiba wa innama tad'una as-sami'a al-basir. Enyi masahaba zangu, tulizaneni, acheni kelele, kwa hakika yenu nyinyi mnamuomba yule ambaye mnayemuomba sio kiziwi wala sio bubu, bali mnayemuomba nyinyi anasikia na vile vile anaona. Alhamdulillah, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'du. Kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kuna masharti ambayo yanayopelekea wewe dua yako kukubaliwa, dua yako kujibiwa. Ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kakupa fursa, amekuachia uwazi kwamba wewe muombe Allah subhanahu, lakini huku kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala Ili yeye Allah akujibie dua yako, akujibie dua zako, kuna masharti ambayo unatakiwa wewe unayeomba ujipambe nayo. Unatakiwa wewe ambaye unayeomba ujipambe nayo. Wa hadhihi shurut tatalakhasu fi qawlihi tabaraka wa taala. Haya masharti haya yanafupishika ndani ya kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema faliyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah aliposema faliyastajibu li waliyu'minu bi, qala ahlul ilmi mufassirina li hadhihi al-aya, wakasema wanawachuoni wakitafsiri aya hii kwamba Allah aliposema faliyastajibu li ay faliyuti'uni fima amartuhum wa nahaytuhum anhu, falyastajibu li waliyu'minu bi, kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala ili yeye aweze kukujibia dua yako anataka wewe umtii katika yale ambayo amekuamrisha na ujiepushe na yale ambayo yeye amekukataza. Falyastajibu li waliyu'minu bi ay faliyuti'uni fima amartuhum wa fima nahaytuhum anhu, wanitii mimi Allah subhanahu. Ukinitii mimi Allah subhanahu wa ta'ala nitakujibia dua yako katika yale ambayo Allah subhanahu amekuamrisha ukayatekeleza, na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekukataza ukajiepusha nayo. Na hili liko wazi kabisa kwamba ndani ya Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala amewataka Waislamu kwa ujumla na wale wote ambao wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala wamuitikie yeye Allah, wamtii yeye Allah na wamuitikie Mtume alayhi salatu wasalam. Kumuitikia maana yake yale maamrisho ambayo ameyaelekeza, yale maamrisho ambayo ameyafundisha, basi wewe uyatekeleze yale mafundisho. Faqala Maula subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. Allah anasema enyi wale ambao wameamini, enyi wale ambao wameamini, istajibu lillahi walirrasul, muitikieni Allah subhanahu wa ta'ala. Kumuitikia maana yake nini? Sio kusema naam, la, bali wewe unatakiwa utii amri za Allah, yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyafundisha wewe uyatii na uyafuate, uyatekeleze, na vile vile walirasul, na utekeleze mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam biqadri alistita'a, kwa maana ya kwamba yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hajayafundisha usiyafanye, na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza vile vile usiyafanye. Ayuha nnasu ibadallah, enyi watu waja wa Allah, katika hili sharti moja tu, katika hili sharti moja la kwamba yule mwenye kutaka kujibiwa anatakiwa kwanza yeye amtii Allah subhanahu wa ta'ala na wala asimuasi Allah subhanahu wa ta'ala, asimuasi Allah subhanahu, bali amtii Allah subhanahu katika yale ambayo amemfundisha na Mtume alayhi salatu wasalam aliyoyafundisha, yeye ayatii na yatekeleze, na wala asilete jambo jipya na wala asizushe jambo katika dini, bali yeye amtii Mtume kama vile alivyofundisha. Mwenye kuangalia hali halisi jinsi ilivyo na akawaangalia hawa masheikh sharifu wawili wanaonaji kutembea humu mitaani wakitoa ahadi za kukutana na Waislamu, akamwangalia Sheikh Sharifu Muhammedi au Mikidadi Matongo, akimwangalia hivi ataona kabisa katika sura yake na ataona katika maisha yake ya kila siku kwamba ni mtu ambaye hamtii Allah subhanahu wa ta'ala katika vile vitu ambavyo ana uwezo wa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Akimwangalia Sheikh Sharifu Mikidadi huyu Matongo, ukimwangalia hali yake jinsi alionayo na mwendo anaoenda nao, ataona wazi kabisa kwamba mtu huyu si katika wale wanaotii amri za Allah tabaraka wa taala, bali ni katika watu ambao wameacha amri za Allah, wamezipa mgongo amri za Allah, wakaifanya dunia ndiyo nasba ainaihim, wakaifanya dunia ndiyo mbele ya macho yao, wakafanya hulwatu dunia, utamu wa dunia ndiyo ukawa katika matumbo yao. Katika yale ambayo yanatudhihirikia sisi kwamba Mikidadi Katongo huyu Sheikh Sharifu huyu tunayemfahamu mkoani hapa, katika yale yanatudhihirikia sisi mtu huyu kwamba yeye amekhalifu, ameacha kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna Allah tabaraka wa ta'ala, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala amara ibadahu bi an yatafaqahu fi ad-din. Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha waja wake Waislamu wajifunze dini, Wakae chini mbele ya chini ya walimu wao, wajifunze dini yao misingi, shay'an fa shay'an, bitadarruji, kwa kufuata kitu baada ya kitu, na kwa kupoteza umri wao kwa kukaa muda mrefu wakisoma dini yao. Lakini tukiangalia katika macho ya huyu Sheikh Sharifu ambaye anajiita kwamba ni Sheikh Sharifu, tunaona kwamba hili jambo halipo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama kana almu'minuna liyanfiru kaffatan walau falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fi ddin waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim. Allah anasema liyatafaqahu fi ddin, watoke waondoke mijini mwao, watoke katika mahala kwao, waende wakajifunze dini. Ipatikane kundi liende likajifunze dini. Lakini aya hii inasemaje? Liyatafaqahu fi din. Hii ni amri Allah subhanahu wa ta'ala anaitoa kwamba mtu anyanyue virago vyake, anayetaka kusimama katika mimbar, anayetaka kusimama katika sehemu za kadamnasi za watu, katika makongamano ya watu, akiwahutubia mambo ya Allah na mambo ya Mtume alayhi salatu wasalam, Allah tabaraka wa taala anampa sharti la mwanzo kabisa kwamba toka, nenda kasome dini wewe, ondoka. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Mtume alayhi salatu wasalam naye alisema, talabul ilm fariidatun ala kulli muslimin, kutafuta ilmu ni jambo la lazima kwa kila Muislamu, sawa sawa mwanamke au mwanaume. Jambo hili ni jambo la lazima. Sasa Sheikh Sharifu Mikidadi Matongo, hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama hajaitekeleza, bali sio hivyo tu, wala kuifanyia kazi. Waqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man yuridillahu bihi khaira yufaqihuhu fi din, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamtakia khairi. Allah akikutakia kheri wewe, basi atakufunza jambo katika dini, atakufahamisha wewe katika dini, na kinyume chake sasa. Kwa maana Allah tabaraka wa taala akiwa hakutakii wewe kheri, hatakufundisha dini, hatakufahamisha dini yako wewe. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahala Allahu lahu bihi tariqan ila al-janna. Yoyote mwenye kutaka kupita njia aende akaipate janna ya Allah, aende akakutane na Mola wake, basi apite katika njia ya kutafuta ilmu, kwani njia ya kutafuta ilmu inakuwepesishia wewe kwenda kukutana na Mola wako na kwenda kuipata janna ya Allah tabaraka wa taala. Ayuha nnasu ibadallah, hebu tumwangalie huyu Sheikh Sharifu Mikidadi huyu, ni wapi amejifunza ilmu? Katika mji wetu wa Tabora, kwa walimu ambao ni mashuhuri au walimu ambao ni thiqat waaminifu? Bali tuachilie hivyo tu, elimu yake yeye ameidai miaka ya nyuma, miaka ya nyuma akiwa ni mdogo sana, katika makongamano alikuwa akiyafanya mikoani na akiyafanya hapa Tabora, alikuwa akidai kwamba yeye usiku anapolala huwa anaijiwa na malaika, na huyo malaika huwa anamfunza yeye dini, na katika wale waliokaa wakichukua ilmu kwa huyo malaika wako wanne. Yani alikuwa anatabiria kwamba masharifu watakuwa wanne, na hawa wote mwalimu wao ni malaika wa Allah tabaraka wa taala. Ya jahil almurakkab, ewe mjinga mkubwa, alam ta'lam ala anna al-anbiya ala anna al-Jibril alayhi salatu wasalam la yanzil al-wahyi illa lil-anbiya alayhi salatu wasalam. Ewe mjinga mkubwa, hivi haufahamu ya kwamba, hautambui ya kwamba malaika Jibril ndiye kazi yake kuteremsha wahi kwa manabii? Hal anta nabii? Hivi wewe ni nabii? Am anta rasul, au wewe ni rasul? Bal anta abdun walasta birabbin walasta bisayyid, bali wewe ni mja tu, wewe ni mwanadamu mdogo sana. Walasta birabbin wala bisayyid, na wala sio rabb wala bisayyid. Leo unawadanganya Waislamu ya kwamba wewe anayekufundisha ni malaika, ilmu yako min ladun hakimin khabir, anayekufundisha ni Allah tabaraka wa taala. Alaysa hadha min aljahl? Hivi huwa ujawa ni wazi kabisa kama ni mjinga mtu huyu. Ni nani katika watu ambaye anatambua kwamba elimu yake kwa sasa anaitoa kwa malaika? Hata yule ambaye hajakaa kusoma dini kisawasawa, akiambiwa maneno haya ataona kwamba huyu ni mdanganyifu na huyu ni mtu mjinga asiyefahamu ma yakhruju min ainai wa min ra'si, hafahamu inayotoka katika kichwa chake wala min fami, katika mdomo wake vile vile hafahamu, bali anazungumza yale anayotaka yeye. Na vile vile katika yale ambayo anadhihirisha kwamba mtu huyu si katika watu wenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo la kujifunza ilmu, ni mtu ambaye anazungumza maneno asiyojua yeye, Angalia mashairi yanayozungumza ya Kiarabu. Mashairi yale ni mashairi ya kisufia, mashairi ambayo yatawassalu bil anbiya wa jahil nabiyyin. Mashairi yale anayatamka mashairi ya kutaka msaada kupitia manabii. Angekuwa ni mjuzi mwenye ilmu, angekuwa ni mtaalamu wa ilmu, anafahamu makosa katika swala kama hili, asingeweza kutamka maneno haya katika kadamnasi za watu. Huyu ni mtu ambaye ni jahil, na dini yetu sisi imetukataza kuchukua ilmu katika watu ambao ni majuhal, watu ambao ni wajinga, hawajanyanyua unyayo wao kwenda kusoma kwa wanachuoni. Na vile vile katika mambo ambayo yanaonyesha ni ujinga wake, kwamba yeye anadai kwamba anawalingania watu, sio kuwalingania tu, bali yeye anawaombea watu. Mwenye kuwalingania watu, kuwaita katika haki, Allah tabaraka wa taala hajasema ya kwamba awe na ilmu. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani ametaka kwamba yule atakayeinua ulimi wake akitaka kuwalingania watu, kuwafundisha mambo ya kheri, amewataka kwamba mtu huyo au amemtaka mtu huyo kwanza awe na ilmu, ala basirati ana wa man ittaba'ani. Uwe na ilmu si peke yako tu, uwe unafahamu kabisa kwamba zile hukumu zinazofungamana na maneno yako uwe unazifahamu. Lakini muangalie kijana huyu. Kijana huyu ni mtu ambaye hana hata chembe ya yale ambayo ameyasoma na yale ameyasoma kwamba anayafanyia kazi. Labda atuambie elimu yake ameisoma An-Nuri Pongwe. Labda atuambie hivyo kwamba ilmu anayotikisa nayo katika hii dunia kwa sasa na ilmu anayotikisa nayo katika huu mkoa wetu ni elimu aliyoitoa katika shule ya An-Nur inayopatikana Pongwe. Labda tuambie hivyo, lakini wazi ulivyo kwamba ilmu inayofundishwa An-Nur sio ilmu ambayo yeye analisema hivyo, kwa sababu An-Nur inafahamika, waliopo pale ni Ansaru Sunna, hawa ni jamaatu Ansari Sunna, jamaatu Hizbia, ndio wanaolingania pale. Sasa wewe leo hii bora zungumza mambo ya kisufia ya kutaka msaada kupitia malaika, alasta bijahili? Hivi hautoshi wewe kuwa ni mtu mjinga? Na vile vile katika mambo ambayo tunashuhudia kwamba Sheikh Sharifu Mikidadi Katongo yeye hapo anakhalifu amri ya Mtume na amri ya Allah tabaraka wa taala, fa innahu rajulun kadhab, ni mtu ambaye ni muongo sana, ni mtu ambaye ni muongo. Anayashuhudia haya adani walqasi wasaghiri walkabir, anayashuhudia haya maneno yule aliyekuwa karibu hapa Tabora na yule aliyekuwa mbali, na anayashuhudia haya mdogo na mkubwa. Na Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi ya Abdullah amepokea Imam al-Bukhari wa Muslim wa Tirmidhi, anasema iyyakum walkadhib fa inna al-kadhiba yahdi ila al-fujur wa inna al-fujura yahdi ila an-nar. Mtume alayhi salatu wasalam anasema jitahadharini na uongo, jiepusheni na uongo, msiwafanyie hiana Waislamu mkaanza kuwadanganya mkawapa ahadi za uongo, nitawafanyieni hivi, nitawafanyieni hivi, kumbe ni ahadi za uongo. Iyyakum walkadhib, jitahadharini na uongo, fa innal kadhiba yahdi ila alfujur, hakika ya uongo inampelekea mtu kuingia katika uovu. Walfujur wa inna alfujur wa inna alfujur yahdi ila an-nar, na uovu unampelekea mtu kuingia katika moto. Na katika watu ambao tunawaona kama ni waongo, wametoa ahadi nyingi kwa mkoa huu na watu wengine, ni huyu huyu Sheikh Sharifu. Na haya ninayasema haya nikiwa ninaamini katika vichwa vyenu na katika wale ambao wamemsikia wanaziona ahadi ambazo amezitoa katika mkoa huu wa Tabora isiyopungua zaidi ya miaka miwili au mitatu. Ametoa ahadi hizo, lakini mpaka leo hajazitekeleza, bali maneno mengi anayazungumza ambayo hayako sawa, ni ya uongo. Sasa mtu huyu leo hii aje kwako wewe akufundishe jinsi ya kumwomba Allah subhanahu, na Allah tabaraka wa taala amekuonesha kwamba unapotaka kumwomba yeye hataki uweke uzio katikati, bali wewe muombe Allah peke yake direct, moja kwa moja Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kuweka ukatikati wala kumtegemea fulani wala alani. Na kama utataka umtegemee mtu huyu, useme kwamba ndiye atakayekuombea dua wewe, kwa sababu yeye ni mtu sharifu, ana cheo kikubwa, ni mtu maarufu hapa, ana makarama, na vile vile ni mtu ambaye anasoma dini. Fahamu ya kwamba ni katika watu ambao ni majuhal, ambao hawajasoma kitu chochote katika dini. Kwa hiyo kwa kuto kusoma dini yake inaonyesha kabisa kwamba yale anayozungumza ni mambo sio ya kielimu, na vile vile ni mtu ambaye atakuwa amekhalifu, amepingana na amri ya Mtume alayhi salatu wasalam na amri ya Allah tabaraka wa taala. Na vile vile katika masharti ambayo yanaonyesha kwamba dua yako inaweza kukubaliwa ni adamul istijali bil ijaba, kwamba yule mwenye kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, anayemuomba Mola wake Basi asifanye haraka akataka majibu ya haraka haraka. Lakini lishuhudie hili, utaona kama unaambiwa wewe dua ya shilingi 2000 mambo yako yatakuwa mazuri, dua ya shilingi 10,000, dua ya shilingi kadhaa mambo yako yatakuwa mazuri. Sisi tumefundishwa katika Uislamu kwamba tusiwe na haraka katika majibu yale ambayo tumemuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile katika masharti ambayo yanayomsaidia kusaidia yule ambaye mwenye kuomba dua yake ili ajibiwe, moja wa zakatu lake an yataharra bi awqati almunasiba lilistijaba, mtu achague nyakati ambazo ni munasaba za kujibiwa. Mtume alayhi salatu wasalam zote hizi amefundisha kwamba kuna nyakati ambazo wewe ukimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakujibia, anakuitikia dua zako. Kwa hiyo wewe hakuna haja ya kwenda kwa Sheikh Sharifu akakuwekea dau za dua, akakuwekea pesa maalum ya kuombea dua wewe. Tambua ya kwamba unazo nyakati wewe Mola wako yuko tayari kukujibu wewe dua zako. Hakuna haja ya kutoa pesa zako na kupoteza wakati wako. Na vile vile katika sharti lingine, yule mwenye kuomba akitaka ajibiwe, aijalie kwamba katika dua yake athanau ala Allah wassalatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam fil bidaya wa fil nihaya. Ajalie pale anapoanza kumwomba Allah tabaraka wa taala aanze kumsifu kwa majina yake, amsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake, na vile vile amsalie Mtume alayhi salatu wasalam, kisha baada ya hapo ndiyo aombe dua yake. Na mwisho vile vile amsalie Mtume alayhi salatu wasalam na amtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika sharti la mwisho kabisa, na katika sharti la mwisho litakalokusaidia wewe dua yako ikubaliwe ni yale ambayo ahlul ilm wanasema an yaakula min at-tayyibat wa yajtaniba al-muharramat. Chakula chako, riziki yako unayokula wewe iwe ni riziki ya halali. Chakula unachokula wewe, riziki unayokula iwe ni halali, na ujiepushe na riziki ambayo ni ya haramu. Ayuha nnasu ibadallah, wakina mama wa nyuma, miaka ya nyuma, kipindi cha nyuma, walikuwa wakipelekwa kwa Sharifu Mikidadi, kisha baada ya hapo Sharifu anatoka nje, akitoka kwenye usingizi anawekewa pipa la maji. Lile pipa la maji anaingiza mdomo wake pale, anaanza kusoma. Wasoma nini? Wasoma nini wa anta jahil? Unasoma nini hadi ya kuwa Qur'ani hujui, sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hujui, taratibu za ruqya ya kisheria hujui. Alikuwa akiwasomea watu, kisha baada ya hapo sasa angalia yanayofanyika sasa. Angalia yanayofanyika, mwenye kuoga, mwenye kuyafanya kwa maji ya Zamzamu, mwenye kuogeshea watoto wake, mwenye kwenda kuogea hedhi yake baada ya kutoharika. Nini? Yote haya ni mazao ya huyu jahilu murakkab. Mazao yote haya ya kupoteza umma ni kwa sababu ya huyu mjinga. Na sisi tunawapa nasaha Waislamu kwa sababu ni amru bil ma'ruf, wala nakhafu billahi lawmata laim, hatuogopi lawama mwenye kulaumu. Tunawafikishia Waislamu na tunawabainishia watu kwamba hali ya mtu huyu kwamba ni mtu kwanza ni mjinga na vile vile ni mtu mrongo. Jambo lingine vile vile ni mganga ambaye hatumii uganga wa kisheria, ni mganga ambaye anatumia njia ambazo sio za kisheria. Kwa hiyo wewe ukitaka sasa kujisapoti, kuungana naye katika yale anayoyadai, tambua kwamba unakwenda kule kwenda kujibebesha mizigo yako wewe mwenyewe, na vile vile unakwenda kupoteza wakati wako ambao yaumul qiyama utakuja kuulizwa kunako umri wako na wakati wako umeutumiaje. Usije ukasema kama nimeutumia umri wangu kwa kukaa mbele ya mtu mjinga, mtu ambaye ni mrongo na mtu ambaye ni khadaa, mtu ambaye ni mdanganyifu, mufsidun fil ardh, anaharibu ardhi hii. Sisi tunampa nasaha lillahi tabaraka wa taala liannana nuhibbu, tunampa nasaha kwa sababu tunampenda. Rudia rudia nyuma, waache mabodigadi wote hao, acha kujivisha vilemba vya ukoka, acha kujivisha majoho ya kujifanya wewe ni sudaisi. Rudi chini, jifunze dini yako. Nenda kwa wale watu waaminifu, kaa chini, jifunze dini yako kisawasawa. Usitamke tamke leo unaweka lamu kwenye kafu, unaweka kafu kwenye nini, unaweka nini, unakosea kosea tu ovyo ovyo. Huo wote inaonyesha ni ujinga ambao unaudhihirisha mbele za watu, na kwa sababu wanaposikia wote ni watu ambao la yasmauna summan wala bukma, ni watu ambao hawasikii chochote. Hata uzungumze, waweza ukasoma hata maneno ya kiganga, unajua unasoma Qur'ani. Unaweza ukazungumza maneno ya kiganga, watu wakajua kwamba huyu bwana anasoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumbe ni mtu ambaye anadanganya watu. Mimi nimemsikiliza moja ya hotuba zake na maelezo yake, anazungumza mashairi ambayo hayajawahi kuumbwa na mshairi hata mmoja. Hakuna mshairi aliyeandika mashairi hayo, bali mimi ninajua mashairi hayo anayatoa wapi, lakini yaliyoandikwa kwenye hicho kitabu hayajaandikwa hivyo. Ya ayuhal jahil, hayajaandikwa hivyo kabisa. Kwenye kafu unaweka kafu, kwenye lamu unaweka lamu, kwenye ra, kwenye re unaweka lamu.
Hii inaonyesha wazi kabisa ni mtu mjinga. Leo wewe Muislamu wajikokota na 50,000 yako waenda kuombewa dua na mtu ambaye hana elimu, na mtu ambaye hajui kusoma, na mtu ambaye kazi yake ni kujinufaisha katika hii dunia, na anadai kwamba yeye ni mtu ambaye analingania lillahi tabaraka wa taala. Mwenye kulingania kwa Allah subhanahu wa taala lazim an yataallam, lazima ajifunze kwa watu ambao ni wathiqat, watu waaminifu. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atunufaishe kwa yale tunayosema sisi na watu wengine. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala nasalu an yahdiyana fi ma hadayt. Allahumma hadina fi man hadayt, Allahumma hadina fi man hadayt. Allahumma inna nas'aluka an tarzuqana 'ilman nafi'a. Allahumma arzuqna 'ilman nafi'a. Allahumma arzuqna 'ilman nafi'a. Allahumma inna na'udhu bika min ar-riya'i wa sum'ati. Allahumma inna na'udhu bika min ar-riya'i wa sum'ati. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قام الصلاة، قد.